Hii ni Global TV na mimi ni mwandishi msomi mwandamizi kutokea nchini Kenya, hapa katika kaunti ya Kilifi ambayo imepakana na kaunti ya Mombasa katika mkoa wa Pwani. Na kikubwa ambacho kimetuleta katika kaunti hii ya Kilifi, hapa panaitwa Mavueni, ni kujionea shughuli zinazofanywa na kanisa la New Life Church ambalo kiongozi wake ni Pastor Ezekiel. Mtumishi huyu ama kiongozi huyu wa dini amekuwa maarufu sana barani Afrika na duniani kwa ujumla kutokana na huduma zake hasa za kumtumikia Mungu, lakini pia kurudisha kwenye jamii. Amekuwa ni mtu ambaye anatatua changamoto au matatizo ya mtu mmoja mmoja. Amekuwa akigusa taasisi za umma. Kwa mfano kule Tanzania alishatoa mabati katika shule kadhaa, lakini pia alishatoa fedha kwa waathirika wa janga la mafuriko kule Hanang' ambayo ilipelekea baadhi ya watu kukutwa na mauti. Kwa hiyo amekuwa ni mtumishi, tunaweza kusema sio wa Kenya peke yake, amekuwa ni mtumishi wa dunia kwa sababu amekuwa anafanya huduma yake bila mipaka kwa kuwahudumia watu mbalimbali. Tumekuja kuitazama huduma yake ilipoanzia, chimbuko lake na makao makuu ya huduma hii katika kaunti hii ya Kilifi. Tuone, je, Pastor Ezekiel ni mtu wa namna gani? Huduma yake pia ni ya namna gani? Hapa tulipo ni mmoja kati ya sehemu ambazo yeye anafanya uwekezaji. Katika eneo hili kuna kanisa la New Life Church, lakini pia kuna petrol station kwa maana kituo cha mafuta kikubwa hapa, lakini kuna supermarket, lakini pia kuna saluni, lakini pia kuna hoteli ambazo watu wanapata chakula, lakini pia kuna nyumba za kulala za standard tofauti tofauti. Tupo hapa kwa ajili ya kujionea hayo kama ambavyo jana pia tulijionea uwepo wa shule ya kimataifa hapa yenye kuanzia darasa la kwanza sasa ni hadi sekondari, lakini anakamilisha majengo ya chuo kikuu kikubwa katika eneo hili. Vitu gani vingine vinavyofanyika hapa watu wangependa kufahamu, lakini je, fedha zinazopatikana kutokana na hichi ambacho kinafanyika kama miradi ya kanisa inasaidiaje kusukuma huduma ya Injili, kumtangaza Mungu katika sehemu mbalimbali? Tuko na mtumishi wa Mungu, Nabii Utukufu kwa Bwana, mwana wa Pastor Ezekiel, atatupitisha uwekezaji wa huduma hizi unasaidiaje kusukuma huduma ya kumtumikia Mungu kwa maana ya Injili, lakini pia unawezeshaje wanaokuja kupata huduma hii ya kumtumikia Mungu kutokupata changamoto katika kutafuta uso wa Mungu na kutafuta baraka za Mungu ambazo zipo katika kanisa la New Life hapa Kilifi.
Asante sana. Kama ulivyosema, zimelenga mambo mengi, lakini jambo kubwa sana zaidi ni kwamba zimelenga kusaidia jamii ya hapa Kilifi yenyewe, lakini nje zaidi ya Kilifi, kwa sababu mahali hapa sasa imekuwa mahali ambako watu wanaingia kutoka mataifa mbalimbali, watu wanaingia kutoka Tanzania. Sasa hivi tuna maelfu ya Watanzania ambao wako hapa kwa ajili ya ibada kubwa ya meza ya Bwana ambayo inatamatika tarehe 15. Lakini pia tumeona watu kutoka Kongo wako hapa, tumeona pia watu kutoka Malawi wako hapa, watu kutoka Europe kule wako hapa, Austria watu wako hapa. Kwa hiyo wanapofika hapa, zile huduma ambazo zinakuwa mwanadamu anazihitaji anapokuwa kwenye eneo lolote, mfano kwamba amesafiri na gari yake kutoka Tanzania mpaka hapa, au amesafiri na mabasi yale ya Tanzania ambayo pia tutaenda kuyaona yamejaa yako hapa. Anakutana na huduma zile anazozihitaji. Anahitaji mafuta kwa ajili ya kuwezesha gari yake kwenye mizunguko. Hii petrol station iko hapa na ni petrol station ya New Life Energy, kwa maana ya kwamba ni ya kanisa, ni mali ya kanisa, sio kwamba labda ni petrol station ya Pastor Ezekiel kama yeye, hapana. Mali zote zilizoko hapa ni mali ya kanisa ya New Life ambaye kiongozi wake mkuu ni mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Kwa hiyo tutaona hapa kwamba mtu akihitaji huduma hiyo ya mafuta atapata hapa, na lakini si mafuta tu peke yake, hata service za magari. Unaweza ukatazama pale utaona eneo ambalo ni kwa ajili ya service zote za magari. Changamoto yoyote inaweza kutatuliwa hapa. Sehemu pia za kuoshea magari, kitengo hiyo inakuwa pia iko hapa na mambo mengine. Lakini pia tutaweza kuona, tukatembea tukaona supermarkets, mahali ambako mahitaji mengine mbali na Mtu labda amekuja na watoto au yeye mwenyewe anahitaji kinywaji fulani, anahitaji matunda fulani, anahitaji kitu fulani, ataweza akayapata hapa hapa, wala haimuhitaji akifika hapa huduma anayoihitaji atoke nje ya hapa. Mtumishi wa Mungu PASTOR Ezekiel, Mungu amemjalia hekima ya kupangilia kwamba kwa kujali watu wanaotoka mataifa mbalimbali na pengine wanapokuwa wametembelea taifa hili la Kenya kwa ajili ya kuja kupata huduma ya kiroho, wasipate tena usumbufu wa kwenda kutafuta huduma zao za kimahitaji nje na hapa, pia kwa ajili ya usalama. Mtu anaweza akaenda, watu wakajua labda pengine huyu ni wa nje ya Kenya, wakafanya labda pengine wizi na nini, japokuwa usalama huko ameimarisha sana kwa sababu ya umaarufu wa mtumishi wa Mungu PASTOR Ezekiel. Serikali ya Kenya hapa imeimarisha usalama mkubwa sana kwa ajili ya wale watu wanaotoka kwenye mataifa mbalimbali, sababu hapa watu kutoka mataifa mbalimbali ndio wengi sana. Yaani nikisema ni wengi ni ukweli kwamba ni wengi sana. Baadaye tutaona, naweza tukaingia kwanza supermarket tukaona, lakini pia kuna kitu cha kufahamu juu ya petrol station hii. Petrol station hii unavyoona pampu zake hapa, kuna pampu karibu 32 ambazo zinaweza magari 32 yanaweza yakawekewa mafuta kwa wakati mmoja. Unaweza ukaona pale kuna ya kwanza nafikiri naanzia kule, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na kama hivi sehemu moja tu hivi ina pampu nne, pampu nne. Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu ukaona pampu ni nyingi za kutosha. Na hii yote ni kwa sababu magari ni mengi na PASTOR Ezekiel anapenda kuokoa muda wa mtu. Yaani mtu asija hapa anahitaji huduma ya mafuta lakini akachukua muda mrefu akipanga foleni. Sasa utaelewa kwamba kwa maandalizi au kwa uwekezaji huu mara moja tu magari karibu 30 yanaweza kapata mafuta yakatoka na mengine yakaingia yakatoka. Zaidi sana huwa bize ile siku ya mwisho ambayo huduma inakamilika, kwa maana mfano kama siku ya Jumapili mara nyingi huwa bize zaidi, japo hata sasa inakuwa bize, lakini huwa bize. Hapa jengo hili ambalo tunaliona hapa, unaweza kuona pale juu ameandika Eden Hotel. Eden Hotel, lakini jengo hili lina vitu kadha wa kadha. Moja chini lina supermarkets, floor ya kwanza ya chini kabisa, na floor ya pili pia ni supermarkets kwa ajili ya vitu mbalimbali, tutaenda kuviona kule. Lakini pia juu zaidi floor ya tuseme gorofa ya pili, gorofa ya pili ni hotel. Ni hotel ambayo watu hubuki na kulala. Kama hivi sasa imejaa tayari kwa sababu ya ibada hii ya meza ya Bwana. Hapa jumla kuna karibu vyumba 20 kwa eneo tu la hapa, lakini huku kwenye hoteli zingine tutakazoangalia kuna mamia ya vyumba. Tutaenda kuona kule kuna hoteli inaitwa Jordan, lakini kwa hapa kuna vyumba sasa zaidi ya 20 hapa.
Okay, sawa. Ngoja tukajionee muonekano wa supermarket kwa ndani inaonekana kwa namna gani. Kama ambavyo unaona ukiingia tu unakaribishwa maji, mkate, juice, pamoja na matunda aina ya mbuyu na
Vitu mbalimbali vipo. Unajua mtu anapokuja kwenye huduma ya kiroho pia bado kuna huduma za kimwili anazihitaji. Mimi labda nimekuja huko nilikotoka sikuwa na mafuta ya kujipaka, yaani nimesahau kwenye begi langu mafuta ya kujipaka, lakini napofika hapa nakutana hapa na mafuta ya kujipaka. Ninahitaji sabuni nakutana nayo hapa. Pengine labda sabuni zilizoko hotelini za kuogea labda si zile ninazotaka mimi, lakini hapa supermarket pananipa uhuru zaidi wa kuchukua sabuni ambayo mimi naitaka. Kama hapa na kitu ambacho inaweza ikawa ni changamoto au kwa mtu ambaye labda anahitaji pengine vitu vya alcohol. Nafikiri huyo ndio hicho kitu anaweza akakikosa.
Pombe hapa hamna.
Pombe hapa hamna, lakini vitu vingine vyenye kuhitaji huduma ya mwanadamu bila shaka hapa vyote vinapatikana. Ndio maana hata hapa unaweza kuona mfano mtu ana watoto, Pampers zimeisha, anazipata.
Nimeona kule kuna viatu, nimeona kuna sabuni, nimeona kuna vitu.
Tutaenda yes, unaweza kuona vitu hapa. Miradi yote tutakayoitembelea hapa hairuhusu keshi.
Kulipa cash.
Utalipa kwa Visa card. Yaani kama sisi wa Tanzania tukija hapa unaweza ukaja tu na kadi yako ya benki, pesa zako umeziweka hivyo kama hivi, Hapa natumia kadi hapa, unaweza ukachanja tu hela yoyote ya kitu chochote ile matumizi yako tu.
Unachanja.
Sasa lakini pia kama mtu ana laini ya Kenya anaweza akalipa kwenye lipa namba, kuna lipa namba hapa. Lakini zaidi sana sisi sisi tunatumia hiyo kuchanja
Kwa kila kitu hapa kinalipwa kwa kielektroniki
kielektroniki, hakuna huduma za cash.
ya cash. Ukiwa una cash na hauna electronic unataka huduma,
Itabidi sasa labda umuone mtu ambaye yeye anaweza kukusaidia, umpe keshi, yeye atumie kadi yake kulipa, alafu wewe umpatie keshi, lakini huku hazipokelewi keshi. Nafikiri tunaweza tukatembelea hapo. Oh, ya.
Hapa ndo malipo yanapofanyika.
Hapa ndipo malipo ambako yanapofanyika. Lakini pia hapa kuna miradi tofauti tofauti. Kwa mfano ukianzia kule kuna ofisi pale kwa ajili ya management ya hapa, lakini pia inayofuata ni barber shop. Barber shop. Umekuja huko, ulianza safari, nywele zimeparanganyika nini, unataka kuweka weka sawa kidogo, hapa kuna barber shop nzuri tu. Lakini pia nje na barber shop hapa kuna saluni ya wamama kwamba sio tu labda ni wanaume peke yao, lakini mama anataka kujimake up, kuweka sawa, hapa unaweza kupata hiyo. Lakini pia hapa kuna huduma ya bucha, nyama mbalimbali ambazo zinapikwa hapa au nje ya hapa. Labda niseme hivi, mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel amepatiwa hekima ya jinsi ya kupanga mambo. Kumaanisha nini? Baadaye pengine kama tutapata nafasi, tunaweza tukafika kwenye zizi la ufugaji. Hizi nyama zinazouzwa hapa zinatoka kwa mifugo wanaofugwa na kanisa.
Okay.
Hawa kuku wanaouzwa hapa wanatoka kwenye ufugaji unaofanywa na kanisa. Lakini watu wa hoteli ya hapa wanapokuwa wanauza chakula, kwa maana labda wali rosti au wali kuku, watakuja kununua hivyo vitu hapa. Ni kitengo kingine. Kwa sio kwa sababu ni ya kanisa wanakuja tu, kila kitu imewekwa mpangilio na utaratibu.
Ni ya kanisa, iende kwa kanisa.
Kwa hiyo utaweza kupata nyama mbalimbali ziko hapa, samaki, mayai na kadhalika. Lakini inayofuata pale ni jengo la Safaricom. Ni eneo ambalo ofisi za Safaricom. Watu wanakuja hapa wanataka labda vocha za Safaricom, simu za Safaricom. Mtu pengine huko alikotoka anahitaji anunue simu ya dharura na labda apate mawasiliano, apate line na nini. Japokuwa hapo kwa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kuna internet ya kila mtu anaweza kupata wifi akija hapa kwenye hili jengo. Ukiwa kwenye hili zinatofautiana tu password unapewa na unaweza ukachati na nyumbani kupitia WhatsApp. Lakini unataka sasa simu, unataka vitu vingine, unaweza ukaja hapa Safaricom wako hapa. Lakini majengo yote ni mali ya New Life. Kwa hiyo vitengo tu ndio vinatofautiana.
Na juu hapo
Juu hapa kuna mgahawa tunaita mgahawa wa chakula, tunaweza tukafika tuone. Unakuta sasa hapa hoteli ziko kadhaa ambazo tutaziona. Hii inaitwa Eden. Kuna hoteli ya Eden Hotel, kuna hoteli ya Jordan Hotel, kuna hoteli kule, tutaenda sehemu zingine za VIP na kadhalika kule lounge. Sasa mtu yuko hapa, anaishi hapa kwenye hoteli hii, anahitaji asiende kula chakula mbali na hapa, atapanda hapa hotelini au ataagiza aletewe hapo. Kuna huduma ya namna hiyo. Lakini hoteli zilizoko hapo, kwa maana ya hoteli za vyakula tu, ni zaidi ya 4-5 kama sikosei. Ehe. Na kila moja bei zake zinatofautiana kutokana na uwekezaji uliowekezwa hapo. Usije ukashangaa wali rosti utakayokula hapa bei yake ikawa ni tofauti na wali rosti utakayoenda kula kwenye jina la hoteli nyingine hapa.
maana inaweza ikawa juu ikawa chini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.